Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni MTV Online.
Twatazamia maisha ya wanawake na watoto.
Idadi ya mayatima hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kuongezeka siku baada ya siku. Monique Murandia, mama mlezi wa watoto yatima mjini Beni, Kivu Kaskazini, adai kuwa hiyo ni baada ya wazazi wao kufariki katika vita, hata na wengi kutupwa barabarani licha ya mzazi mmoja kufariki dunia.
Iko batoto benye banalokotewaka na biko babebe njo bakisha banakuwa bakisha lokotewa kule barma bana alerte serikali na serikali inabakamata inabaleta hapa, banakiaka tuna ni babebe. Na leo effectif yabo imekuwa benye aba biko hapa sur place biko 29 na 10 tunaiacha mafamille d'accueil juu espace haitupermettre.
Ni tangu lini mama huyo ameanza kuwachunga watoto yatima? Monique Murandia ameambia MTV yafuatayo.
Nilianja kuchunga watoto depuis 1980. Ndio nilianjaka kuchunga watoto, nikakuwa nachunga tu kuwaza mimi nafanya kazi ya kanisa bila vitambulisho, lakini kwa mwisho wakati rebellion ilikuwa nikaanja pata ma information ke mimi narisikie kupata magumu juu sina document. Kwa mfano vite kakui katurarua shibote wala batoto bakipata shida kule itaweza kuniletea shida vile.
Katika kuwalea yatima, mama huyo ameandaa pia kazi ya kuwafunza kusuka vikapo. Grace ni mmoja wa watoto wake, anasema kwa nini amejifunza kazi hiyo.
Tuko na viuzisha juu tupate franga ya kulipa masomo.
Jueni kama vita hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesababisha watoto wengi kubaki yatima baada ya wazazi wao kuuliwa na waasi wenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Germain Hasani Kiawere, MTV Beni.